Tunaendelea Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuyauza magari mabovu yaliyopo kwenye halmashauri zetu nchini na kwenye ofisi za serikali? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zubeir Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa miongozo iliyopo ya ufutaji na uondoshaji wa mali chakavu ikijumuisha vyombo vya moto katika halmashauri na taasisi za serikali, Wizara ya Fedha ina jukumu la kuhakiki na kutoa vibali vya ufutaji na uondoshaji wa mali chakavu. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024, Wizara ya Fedha ilitoa jumla ya vibali vya kuondosha mali chakavu 160 katika halmashauri na ofisi za serikali. Kati ya vibali hivyo kulikuwa na vibali vya magari chakavu 976 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Aidha, magari chakavu 223 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 yaliondoshwa kwa njia ya mnada kwa taasisi 54. Vile vile, ufuatiliaji na tathmini ya magari ya miradi iliyofanyika na kubaini magari 339 yenye thamani ya shilingi milioni 479,565,000 kuwa ni chakavu na taratibu za uondoshaji wake zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya Julai na Agosti 2024 vibali 70 vya uondoshaji wa magari chakavu vimetolewa kwa halmashauri na ofisi za serikali. Aidha, Septemba 2024 Wizara ya Fedha itaratibu na kusimamia minada kwenye taasisi 54 ya uondoshaji wa vyombo vya moto 150 katika mikoa 9 ambayo ni Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Morogoro, Mtwara, Njombe, Lindi, Pwani na Dodoma. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante kwa majibu mazuri ya serikali yanayoonyesha kwamba kuna juhudi kubwa inafanyika. Lakini kwa sababu ya magari haya au mitambo hii kwenye halmashauri zetu na taasisi za serikali huwa zinachukua muda mrefu sana, kiasi kwamba nafanya kwamba serikali ilipate hasara na vinginevyo ni kuwa ni uchafu kwenye halmashauri zetu. Je, ni mkakati upi unaofanyika na serikali kuhakikisha magari haya yanaondolewa kwa wakati na serikali isiendelee kupata hasara? Swali la pili, mchakato mzima wa kuiondoa hayo magari tangu gari linapoonekana kwamba haliwezi kutengenezeka mpaka unapoingiza kwenye mnada, mchakato huo unachukua muda gani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kabla ya kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kuchauka, naomba nimpongeze kwa ufuatiliaji wa swala hili. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni wajibu wa taasisi husika na halmashauri wanaotakiwa kuzipitia na kubaini gari chakavu au vyombo vya moto chakavu na kuripoti kwa kufuata taratibu serikalini. Kwa hiyo nielekeze ama niwaombe ndugu zangu wanaoongoza taasisi hizo kufuatilia na kuhakiki, wakibaini kwamba gari hizo ni chakavu, basi walete taarifa kwa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha itahakiki na kutoa vibali kwa ajili ya kuuza. Swala lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna muda maalum isipokuwa vipo vigezo ambavyo vinaashiria kwamba sasa gari imekuwa chakavu. Vigezo hivyo ni mfano kama mileage, yani kama imetembea kilomita zaidi ya 500,000, ama gari umri ambayo imeishi umri mrefu zaidi ya miaka 8, lakini ajali kubwa, mazingira ya gari, lakini mabadiliko ya teknolojia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa magari haya yako mengi pia katika mawizara na taasisi za serikali na tuna vyuo vya VETA tulivyojenga nchini vinahitaji magari ya kufundishia. Je, serikali haioni iko haja sasa ya baadhi ya magari haya yakapelekwa kwenye vyuo vya VETA kwa ajili ya kufundishia utengenezaji wa panel beating, yani uundaji wa magari na mechanics na umeme wa magari, wakati ndio huu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kawawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kawawa ametoa ushauri, ushauri wake umepokelewa, tunaenda kufanyia kazi.